Tetea hiyo hoja, lolote atakalowaambia fanyeni. Sisi tunakuwa mitume wa sentensi hiyo, lolote atakalowaambia fanyeni. Ni lipi hilo atakalowaambia? Ni moja tu: kumpenda Mungu, kumpenda jirani, kumtumikia Mungu, kumtumikia jirani, na hatimaye tufike wote mbinguni. Ni hilo atakalowaambia kila siku, lolote atakalowaambia fanyeni. Kuweni waaminifu, fuateni mimi niliye njia, ukweli, mwanga na uzima. Na nyumba yetu iwe ni nyumba ya sala, sio kwa ajili yenu na wale wanaotuzunguka. Mazingira yakiruhusu, iwe ni sehemu watu wanapokuja kusali. Na bahati nzuri mna mazingira mazuri, mna kivuli kizuri tu hapo na ukuta umezunguka. Majirani hawa wapate nafasi ya kutafakari nguvu ya sala, sala katika Mama Bikira Maria, sala katika ukimya, wapate nafasi hiyo, waonje umuhimu wa kuwa na convent hapo. Lakini humu humu, licha ya malengo maalum yaliyopo, wapatikane walimu pia wakatekezi, wapatikane pia walimu wa maendeleo ya akina mama, wapatikane pia walimu watakaotusaidia kuunda jumuiya zetu ndogo ndogo. Na parokia hii ninaambiwa haina kigango, ni parokia ndogo tu, ina jumuiya ndogo ndogo. Hebu mjaribu kutawanyika, mnaunganisha. Kama kuna baba paroko, kuna jumuiya ngapi?
19.
Kuna jumuiya 19. Mtakaokaa humu kama ni watano, hata kama kuna bibi, wewe jihesabu tu jumuiya, huko mwanajumuiya fulani, nenda kwenye jumuiya hiyo. Wanajumuiya watafurahia kukuona wewe, watafurahia. Na kwa nini watafurahia? Ni kitu kimoja, lolote atakalowaambia fanyeni. Wewe bibi, katika umri wako huu, ulikuwa kijana wakati fulani, umetumia ujana wako kwa nguvu nyingi kulitengeneza na kulitegemeza kanisa na shirika hili. Usikubali kupuuzwa. Sasa hivi umri wako unakuruhusu kuwa ni bibi mwenye hekima na busara. Hawa tunaowaita ni vijana wenye nguvu, na wewe ulikuwa hivyo miaka ya nyuma huko, miaka 40, miaka mingapi. Hekima na busara ya Kikristo haijapotea. Nenda kwenye jumuiya ndogo ndogo, kuwa katekista, wapokee watoto wadogo, watakuja hapo, watakuita bibi, wafundishe kusali. Watoto wadogo wadogo wafundishe, hata kama sio Wakristo wa Katoliki, wewe wafundishe tu kwa kushirikiana na baba paroko. Ndio uzuri wa kuwa na convent parokiani, iweze kufanya nini? Iweze kuwa ni chachu ya uinjilishaji, chachu ya katekezi, chachu ya imani, chachu ya uelewa wa neno la Mungu. Basi masista mtakaokaa humu, bila shaka mtatangazwa baadaye. Sisi tunawashukuru na kuwaonea wivu, wivu mtakatifu. Sio kila mmoja atasema nataka kwenda na mimi hapo. Na kama kuna mtu aliyetaka kujiombea kuja hapa asithubutu. Mama akijiombea usimlete. Chagua mwenyewe kadri ya kigezo chako. Lakini ni parokia ya mjini, na mjini panajulikana kuna kila aina ya fujo. Tuzitulize fujo hizo kwa njia ya imani. Imani kama watawa, vijana sana na wazee sana, na ukiunganisha hapo unapata nguvu za vijana zinazoongozwa na hekima ya wazee. Na hekima ya pekee ni neno la Mungu. Hekima ya pekee ni ukimya mbele ya Yesu. Ukimya unaoguswa moyo wako na kutamani mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Unaongea naye katika ukimya. The power of silence. Tutofautiane na ulimwengu unaokuwa na fujo nyingi. Sisi tu observe the power of silence. Na Mungu atusaidie. Mama huyu Malkia wa Mitume aendelee kututuma sisi, na atatutuma sisi kwa neno hilo, lolote atakalowaambia fanyeni.
Na lolote hili linatoka kwa Yesu kupitia vidole mbalimbali, hata baba askofu akiwemo, baba paroko akiwemo, mamea akiwemo, mama mkuu akiwemo, na wengine na majirani wote. Lolote atakalowaambia fanyeni. Hata kwambia kufanya kinyume cha Mungu, daima atakwambia kufanya katika mapenzi ya Mungu. Mtakatifu Teresia wa Yesu aendelee kutuombea tudumu katika kumsikia, kumsikiliza, kumtafuta, kumwabudu, kumuomba na kuendelea kumtii, na katika utumishi wetu unaotukuka uendelee kuwa ni utumishi ambao senta yake ni Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.